Hawa ndugu zetu wasije kunogewa na penzi lao wakatuonyesha vitu ambavyo hatustahili kabisa kuvionyesha. Mimi nimezungumza hivi nikiwa na akili zangu timamu, maana hata ukienda sehemu wanasema inabidi uwape kwamba nimezungumza hivi nikiwa na akili zangu timamu kabisa, hivyo yani. Bana, nafikiri miongoni mwa video ambazo tumekuwa tuna enjoy nazo since hawa jamaa wameweza kurudiana hapa katikati, hizi hapa video nyingine ambazo tuliachiwa za mazoezi na vitu kama hizo hapo, hizo hazina mbaya. Mbaya ni hizi video, mfano wa video hii hapa ya leo ambayo imeweza kuachiwa. Bwana, ukipita kwenye maoni za watu wengi juu ya video ambayo imeachiwa leo hii hapa, Kajala pamoja na Harmonize, bana, nitakufahamisha pia kiundani. Hivyo najua unawapenda sana, unaipenda sana hii couple, lakini endelea kuiombea kwa sababu wanasema utamu ukizidi, ngoma yenyewe ikivuma sana huwa inapasuka. So taratibu jamani, taratibu kweli, sawa sawa. Nina mengi ya kukujuza juu ya hii video clip, lakini leo cha kufanya naenda tofauti kidogo. Leo inabidi tuanze kwanza, okay, na Watanzania wenzako hapa wanavovutiwa na hili jambo hapa. Huyu hapa anaitwa Hamisi Mwinjuma anasema kiukweli Kajala naipenda sana kapo yenu, ila sio hizi video. Oh, sawa mwanangu, umejitahidi kubananisha, sema nini? Umetisha sana. Nikisema nipite na maoni za WTZA hapa nitakesha. Sema nini? Acha turudi kwenye story. Bana, kuna video hii hapa inasumbua sana huko kupitia Instagram. Watu wengi wanasema hatimaye, hatimaye, hatimaye. Na ukipita kwenye comment pale chini kuna maneno mengi machafu, watu wanasema hapa inaonekana kabisa, watu wanasema kuku kaliwa na vitu kama hizo hapo. Asa nimekuja kuzungumza hapa because Kajala ni miongoni mwa kina mama pia. Unajua Kajala yuko na mtoto. So I think kwa mawazo yangu, lakini sasa mimi nafikiri kuna video ambazo Kajala kama Kajala na Harmonize wawe na mipaka ya kuziachia. Hawa wote kwanza ni wazazi. Kajala yuko na mtoto pia mkubwa. Just imagine Paula anaangalia video kama hii jamani. Da. Afu baba ndio huyo ambaye alionyesha connection yake ile kwa Paula, ameonyesha tamu mtoto. Unafikiri mtoto anajisikia vipi hapa? Yaani hivyo hata kama uzungu umekuwa mwingi Makonde bwana, tupumzishe. Tuishie kuoneshana mazoezi tu. Huku mnakoenda huku sio mbaya. Mimi najua kuna wanangu mmeenjoy sana na hii video clip. Sisemi kwamba eti nawazuia nyinyi ambao mnaenjoy sana kuangalia clip za aina hii. And nawafahamu pia ndugu zangu, mtaninanga hapo kweli, yani kila mtu atazungumzia kwake. Oh, watu na maisha yao, oh what. Lakini kumbukeni pia hata kina Amber Rutty walikuwaga na maisha yao hivi hivi, baadaye wakaamua maisha yao yawe maisha yetu sote sisi, na mpaka leo tulienjoy na ule mfumo. Sasa Makonde asije akafika mbali hapo, cause hii ni video clip ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Hamo pale, Kajala akiwa anamshikashika mgongoni na Kajala akiwa amelala kitandani, lakini Makonde kwa namna ambavyo anaonekana amekaa hapa kitandani, liko jambo limetoka kutendeka, liko jambo hapa yeye yeah. Hatari hiyo hapo. Sema kuna vitu ambazo mi huwa na enjoy nazo sana, ni pamoja pia na connection kama hizi hapa hizi, ila sipendi connection za mtu ambaye anaonekana kabisa huyu hapa yuko na familia yake, yani mfano Kajala. Unajua Kajala ni kama nilivyokupanga, yeye ana mtoto sasa hivi, ana mtoto wake huyu hapo wa kike anaitwa Paula, lakini pia Hamo yuko na mwanaye huyu hapa Zuu. So ni video fulani ambayo kama wataiona haipendezi kabisa wao kuitazama. Kuna jambo hapo inabidi likae fresh, na kuna vitu ambavyo kama wazazi hawataki kuvifanya kwa sababu kuna namna ambavyo vina disappoint au vipi. Maybe mimi nimezungumza vibaya, as I told you before pia kwamba inawezekana nikawa nawaharibia uhondo ndugu zangu ambao mnapenda connection. Naona kama nawasanua hivi ndugu zenu wasiendelee kuvujisha hizi michongo. Lakini kwa mtizamo wangu mimi naona it's okay, so good. Mimi nimetekeleza, nimekisha kwenu hiyo video kama mnaweza kuenjoy nayo, lakini nimekufahamisha pia kwamba nimeileta kwenu kwa sababu dua zangu mingi kwao, na sitamani wavujishe hizi video za chumbani, yaani wasiendelee kabisa, tuishie kwenye mazoezi kule, tuendelee kupasheni wanangu. Hizi connection hizi zitakuja kututokea pwani, Makonde pamoja na Kajala. Sema nini, ongela mengi kwao kozi wametekeleza kile ambacho walituahidi, kitu cha pete. Asa hivi kilichobaki ni kapunga kale mwisho, asa sija karibu mfumo before tujara mpunga. Unajua kuna hizi tabia bwana, hawa watu mimi na wengi kama hawarekodiani video wakiwa kwenye mambo zao. Asa simu, unajua watu wanashikiana.
Kuna siku atampa mtu simu, mtu atarusha video, zeni video itakuwa video. Sita enjoy tu. Afu kumbe nini? Kazeni wako mimi ndio yule yule nitoka Samba. Mimi najitoa bana, tutaonana time nyingine. I think nimenawa kwa leo. See you next time.
Star.